Nafasi tuliyopewa tayari ilipatikana kupitia Yesu Kristo pale msalabani, na kwa kweli haikupatikana kirahisi. Tumepewa nafasi hii na jukumu tulilonalo ni sisi kuisimamia hiyo nafasi. Yaani tayari ipo. Kinachotupasa sisi ni kusimama sasa kwenye hiyo nafasi ambayo kupitia Yesu Kristo tumepewa ili tumiliki. Haleluya. Nafasi naweza kutafsiri kama kwa tafsiri ambayo nimetafsiri mimi, ni pale Mungu amekuweka ili kufanikisha kiroho na kimwili. Tunaposema nafasi ni pale Mungu amekuweka ili kukufanikisha kiroho na kimwili. Ni pale Mungu amekuweka ili kukufanikisha kiroho na kimwili. Iko nafasi ambayo tayari kama nimesema, ambayo nimesema kwamba tumeipata kupitia Yesu Kristo, ambayo tayari kama anavyosema katika kitabu cha Yohana 12 ya kwamba ile sura ya kwanza ya kwamba tulipewa uwezo tukafanyika sasa kuwa wanawake. Haleluya. Yaani watoto wa Mungu aliye hai. Hiyo ni nafasi ambayo tunayo. Lakini tuwapo hapa duniani kuna nafasi nyingine ambazo Mungu anatupa ili basi maisha yetu ya hapa duniani yaende. Kwa sababu umiliki ambao tunataka kuumiliki ni tunataka kuumiliki tukiwa hapa duniani. Haleluya. Tunamiliki tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo kuna nafasi mbalimbali ambazo Mungu anatupa ili tuwe na furaha, tuwe na amani, ili tuwe na uwezo wa kumiliki fedha na kumiliki chochote ambacho tunakitaka. Haleluya. Kwa mfano, unapoenda mbele za Mungu na kusema Mungu nibariki na ndoa, kwa maneno mengine unamwambia Mungu nifanyie nafasi kwenye moyo wa mtu fulani ili niwe mke au mume wake. Haleluya. Unapoomba na kumwambia Mungu naomba kazi, maana unamwambia Mungu nifanyie nafasi kwenye taasisi ama kampuni fulani, hapo angalau na mimi nipate nini? Mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mengi ambayo tunamwomba Mungu, mara nyingi tunazungumza kupewa nafasi. Unaposema Mungu nitumie, manake unamwambia Mungu katika watu ambao umechagua kutenda nao kazi, na mimi Mungu naomba nafasi ya kutumika pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Unapomwambia Mungu naomba unibariki na mimi niketi na wakuu. Unaona, kuketi manake Mungu amekufanyia nafasi ya kuwa pamoja na wakuu. Haleluya. Kwa maombi yetu mengi yanaangukia hapo kwenye nafasi. Mara nyingi unapomwomba Mungu unaomba nini? Unaomba nafasi. Na Mungu anatufanyia nafasi basi ili tufurahi, ili tukidhi mahitaji yetu na ili tumtumikie kwa amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ni kitu cha muhimu sana. Nafasi ni kitu cha muhimu sana. Mahali popote unapopata nafasi na una uhakika kabisa nafasi hii Mungu amenipa, zingatia kuwa mwaminifu na kuwa makini, kwa sababu siku utakayoenda kinyume hiyo nafasi itaondolewa. Haleluya. Haleluya. Tumepata nafasi na kibali mbele za Mungu. Hii ndio nafasi, nafasi ya uwana ndio nafasi ambayo inabeba nafasi nyingine zote. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo katika vipaumbele vyako lazima ujali sana nafasi ya uwana, wewe kama mwana wa Mungu. Hii ni ya kwanza, ni ya kuipa kipaumbele. Hizi nyingine zinakuja tu kama nyongeza, lakini hii ndio mzizi ama ndio msingi. Haleluya. Na nafasi ambayo Mungu anakupa inakuwa imebeba vitu vingi ndani yake. Nafasi imebeba heshima yako. Nafasi imebeba hatima yako. Nafasi imebeba umiliki wako.
Nafasi imebeba mafanikio yako. Wakati mwingine nafasi inaonyesha nguvu ulizonazo, mamlaka ulionayo, mipaka yake ni ipi. Ndio maana kwa utaratibu wa kidunia wakitaka kuongeza ukubwa wako wa utendaji au mamlaka yako, wanachofanya wanakutoa kwenye nafasi ya chini wanakupeleka kwenye nafasi ya juu ili uwe na uwezo wa kutenda kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ufalme wa Mungu, jinsi ulivyo, anatenda na watu kazi kwa nafasi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu akaiweka alikoiweka, dunia akaweka alikoiweka kwa nafasi yake, na alifanya akiwa ana maana ya kufanya. Kwa nini mbingu zilikuwa huko mbinguni? Anajua yeye kwa nini ziko huko. Kwa nini duniani tuko hapa? Anajua kwa nini tuko hapa. Akafanya malaika, makerubi, maserafi, kuna wazee 24 mbinguni tunasoma hivyo vilivyoko huko mbinguni, na vyenyewe alivifanya akaviweka katika nafasi zake kama apendavyo yeye kwa ajili ya kusudi lake. Haleluya. Tuna malaika, tuna majeshi ya malaika huko mbinguni kama ambavyo Biblia inatueleza. Na hawa malaika hawana kazi moja. Kuna kila kundi ambalo wengine ni wa kupigana, wengine ni kupeleka tu habari njema, wana kazi mbalimbali tofauti. Kwa hiyo aliwaweka kwa nafasi zao kwa ajili ya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukaa ama kupewa nafasi ni utaratibu wa kiungu kabisa. Hata hapa kanisani tumekaa kinafasi. Jinsi tulivyokaa, tumekaa kwa maeneo. Pale wamekaa maaskofu wakuu, hapa wamekaa viongozi, pale wamekaa, tumekaa kwa nafasi, lakini kutokana na wajibu na majukumu tulionayo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi na watu walio katika nafasi mbalimbali. Na hii ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, usichukulie kirahisi rahisi kupewa nafasi na Mungu. Haleluya. Kuna watu wengi, hata wewe ni shahidi kwenye familia yako na ukoo wako, hawajapewa nafasi ulionayo wewe, hawatembei kwenye neema unaotembea nao wewe. Haleluya. Ungetamani basi hata wafunguliwe akili, hata macho wafunguliwe, waone, wajue uzuri ulioko ndani ya Kristo. Lakini kwa bahati mbaya Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tumepewa nafasi, ni kitu cha kuzingatia. Na kama unabii unavyosema kwa mwaka huu ya kwamba simama kwenye nafasi ili uchukue miliki yako, amua kusimama kwenye nafasi. Kwa sababu kusimama kwenye nafasi ni maamuzi. Nimesema nafasi tayari ipo, Yesu alishatupatia. Kwa kupitia Kristo tayari nafasi ipo, lakini jukumu lako kusimama sasa kwenye hiyo nafasi. Kama usipoamua kusimama kwenye hiyo nafasi, huwezi kuona matokeo yoyote. Ukiamua kusimama kwenye nafasi, Mungu naye anaamua kukupa nguvu na kukuback up ili sasa kile unachotaka kitokee, kitokee. Nimekwambia nafasi imebeba vitu vingi, imebeba hatma, imebeba heshima yako, imebeba utukufu wako, imebeba sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoipata izingatie, usione tu ni kawaida kawaida, kwa sababu imekuja kwako ikiwa na sababu. Mbona wengine hawakupata? Mbona wengine hawakuwa kama wewe? Haleluya. Nafasi inabeba wajibu, inabeba majukumu. Yaani ukipewa nafasi, ukienda kuomba kazi kwenye taasisi fulani, unasema Mungu, mimi labda ni mtaalamu, mimi ni mhasibu, kwa hiyo natafuta kazi ya uhasibu. Unapoenda kwenye ofisi fulani wanakuajiri, maana yake unachoenda kukutana nacho ni majukumu. Kwa hiyo angalia kutenda sawa sawa, usigeuke kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Fanya sawa sawa. Nafasi imebeba ujira.
Imebeba ulinzi. Unajua kwa taratibu za hapa duniani, kwa mfano rais wa nchi, si tunaona jinsi ambavyo huwa anatembeaga, eh? Ana ulinzi wa kutosha, mahali anapokaa ni mahali maalum, hakai tu, haamui tu kukaa mtaa anaoutaka. Kuna namna protocol za kuwa rais zinamuongoza mazingira ya kuishi, namna ya kuishi, analipwaje, analindwaje. Ndivyo ilivyo hata katika protocol za kimbingu. Unalindwa kutokana na nafasi uliopo. Unalindwa kutokana na utendaji wa nafasi uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Ama uliokuwa nao. Siku ikitokea yule rais amemaliza muda wake ama uchaguzi umefanyika, hayupo kwenye nafasi, na kuhakikishia saa ile ile mambo huwa yanabadilika. Maisha hayawi yale tena. Ofisi aliyokuwa anakalia haikai tena. Ulinzi aliyokuwa nao sio ule tena. Mshahara aliyokuwa analipwa sio ule tena. Mambo yamefanyaje? Yamebadilika. Haleluya. Kwa nafasi inapobadilika na mambo huwa yanabadilika. Ndivyo hata wewe ulivyo. Kwa kadri Mungu anavyokuongeza kiroho, mambo huwa yanabadilika. Usiseme mimi unajua mwaka jana nimeomba sana lakini mbona sioni kama nimemiliki chochote. Wewe hujui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Usikate tamaa, endelea kuomba. Usiseme nimeomba sana mbona sioni chochote. Yawezekana hayo maombi uliyoomba ndio yamefanya hata umekuwa hapa leo. Kwa hiyo ukisema uliomba tu, kwa sababu kawaida ukiomba Mungu anasikia. Sasa kama anasikia anafanya. Kuna kazi inaendelea huko behind the scene, kuna kitu kinaendelea. Kwa kadri unavyozidi kuendelea, kuna kitu kitatokea. Wewe endelea kusimama katika hiyo nafasi. Endelea kufanya kwa uaminifu. Endelea kufanya kwa bidii. Endelea kufanya na kufanya na kufanya. Siku moja, saa usiodhani wala kufikiri, utayaona matokeo na utamshangaa Mungu. Ulimwengu wa roho, kama nilivyosema, Mungu ameweka vitu katika nafasi na anafanya kazi na watu katika nafasi. Na mara nyingi akija anatarajia akukute katika nafasi. Mungu akamuuliza Adamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Adamu uko wapi? Uko wapi? Nilikuweka katika bustani ya Edeni, bustani nzuri, nikakupa maelekezo namna ya kuishi, namna ya kufanya, nini ufanye, nini usifanye. Lakini mbona sikuoni kwenye nafasi niliyokuweka? Uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa ajui mahali alipo, lakini Mungu alijua tayari ametoka kwenye nafasi. Nafasi ndio imebeba hata kujibiwa maombi yako. Nafasi imebeba mawasiliano yako ya karibu na Mungu unayemwamini na kumwabudu. Siku ukitoka kwenye nafasi, usifikiri utakuwa na mpenyo wa maombi huo uliokuwa nao sasa hivi. Usifikiri utakuwa na baraka hizo ambazo unazo sasa hivi. Huwa nashangaga watu, unakuta amekutana tu na kwazo kidogo. Mungu alimuokoa akamtoa huko kwenye dini alipokuwepo, na alishangilia na kusema, hakika Bwana umeniona, umenifanyia mambo mengi, umenipa zawadi ya wokovu, hakika nimekujua, nimekuona Mungu. Anafika mahali anasema, yani kakwazo kidogo kametokea ama tatizo limetokea, anasema ni afadhali nirudi kule nilikotoka. Miaka 6, miaka 7 Mungu alishakutoa mahali, ametembea na wewe, umefika mahali, umeona maajabu ya Mungu, ume experience uzuri wa Mungu, umepokea vingi, lakini kwa tatizo ama kwazo dogo tu unaanza kusema narudi nilikotoka. Manake unatoka kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka, unarudi mahali ambapo unajua wewe umesahau kwamba Biblia inasema kurudi nyuma kwa wajinga hakika kutawafanyaje? Kutawaua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi makwazo tunayaweka katika nafasi ya Mungu. Yaani kwazo unaliweka mahali ambapo Unashindwa kumtumikia Mungu tena, unashindwa kuinuka tena na kuendelea. Yaani unakaa hapo unazimia, kwazo limekaa kwenye nafasi ya Mungu. Nikuhakikishie, nafasi yako itaondolewa na Mungu atageuka kuwa adui yako. Kwa sababu chochote kinachokaa kwenye nafasi ya Mungu huwa anapigana nacho. Haleluya. Ukipewa nafasi, manake Mungu amekupa maisha. Haleluya. Amekupa baraka. Kama unafanya kinyume, tumeona watu wengi kwenye Biblia jinsi ambavyo nafasi zao zilivyoondolewa, walirudi kuwa watu wa ajabu. Tunawasoma kina Sauli jinsi ambavyo nafasi ilipoondolewa waligeuka, yani wakasahau na Mungu kama yupo, wakarudi kwa waganga wa kienyeji. Nafasi ikitoka ni hatari, kwa sababu utakuwa kitu cha ajabu na kuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimwengu wa roho wenyewe unatutambua kwa nafasi tulionayo. Wewe usifikiri pepo unayemkemea anatoka, unafikiri anatoka kwa sababu gani? Kwa sababu akikuangalia, anaangalia nafasi ulionayo, anasema huyu ni bwana mkubwa, hapa sina cha kusema, mimi ni kuondoka tu, na anafungasha vilago anaenda. Anaiangalia nafasi ulionayo. Kama bado hujaweza kutiisha, sababu tumeagizwa tutiishe nchi, tutawale. Kama hujaweza kutawala, kama hujaweza kutiisha, jiulize vizuri, hivi mimi nimekaa kwenye nafasi? Niko kwenye nafasi mimi? Kwa sababu pia Mungu ana tabia ya kusema kwa habari ya nafasi. Kama umekaa, kuna namna anakuambia umekaa. Kama hujakaa, kuna namna anakuambia hujakaa. Ulimwengu wa roho uko wazi, na wanaoingia huko watakuona jinsi ambavyo mkao wako umekaa. Hata kama tunakuona umekaa, lakini tukiingia katika roho tunaona hujakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa giza unatutambua kwa nafasi tulio nayo. Unaomba wachawi wanasambaratika, unaomba wengine wanakufa, unaomba majini yanakukimbia, unasema yanatawanyika. Ni kwa sababu ya nafasi uliopewa. Siku ikiondoka na kuhakikishia hata kinyamkela hakitakimbia. Siku hiyo nafasi ikiondoka. Unaomba mambo yanatokea, unaomba maombi yanajibiwa. Yanajibiwa kwa nini? Kwa sababu gani? Nafasi ulio nayo inakupa kibali na kusikilizwa huko mbinguni unakopeleka hayo maombi. Kwa hiyo ukisema, unasema jamani, mtoto anaongea, baba anasikiliza, anakupa mahitaji yako. Lakini siku kutoka kwenye nafasi ya kuwa mwana, hakuna kitu kitatokea hata ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani ujitambue. Yaani jitambue, jielewe, alafu amua kusimama kwenye nafasi. Mwaka huu sema, yani piga ua galagaza. Lazima nisimame kwenye nafasi, lazima kitu kitokee, lazima, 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 lazima. Yaani lazima mambo yangu yaende. Lazima kilichokuwa kinanishinda nitafute sababu. Kwa nini kinanishinda? Au labda sijakaa vizuri kwenye nafasi, au labda sijaongeza kiwango changu cha kiroho, au labda nafanya vile vile miaka hiyo iliyopita naenda vile vile, natakiwa kubadilika. Wapi nirekebishe? Wapi, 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 wapi? Ili mambo yangu yakae vile ninavyotaka yawe. Shetani ana tabia ya kuiba nafasi za watu mapema. Ndio maana unakuta ulitarajia uolewe labda na miaka fulani, lakini mume haji. Kwa sababu gani? Kwenye hiyo nafasi chunguza vizuri nini kimekaa hapo. Mwanamke kama mwanamke alivyoumbwa kwa nafasi yake, yani maumbile yake tu yanaonyesha kwamba mwanamke lazima azae. Kwa sababu gani? Amepewa tumbo la kuzaa, la kubeba mtoto, amepewa matiti ya kunyonyesha. Yani maungo yake yanaonyesha makusudi ya Mungu aliyokusudia juu yake. Tunapoona mwanamke hazai, tumbo lake halibebi mtoto, lazima tutafute kwenye hiyo nafasi anayokaa mtoto, amekaa nani? Amekaa nani hapo kwenye hiyo nafasi? Hiyo nafasi ya mume amekaa nani?
Ukiona ndoa inavunjika, manake kuna nafasi ya mmoja imechukuliwa hapo. Kama ni mwanamke wewe ndio umeachika, basi ujue nafasi ya mume wako kuna mtu kaichukua katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wewe ndoa inavunjika. Tafuta nani kakaa hapo. Na ukichunguza utajua, kwa sababu Mungu anasema sikio lisikialo na jicho lionalo, yeye ndio ameyafanya hayo yote. Atakuonyesha nini kimekaa hapo. Watoto wanasumbua, wanakuuliza kila siku. Kuna kitu kimekaa kwenye tabia zao njema kinawaendesha namna hii, kama unaendesha remote, kama unabonyeza channel za TV namna hii. Mungu atakuambia kwenye nafasi ya watoto kuna kitu sicho cha kawaida. Jitambue. Yani wewe ukiamua na Mungu naye anaamua. Mbingu nazo zinasema tuko tayari kukupa msaada. Amua. Amua kuinuka hapo ulipozimia. Amua kuinuka hapo ulipochoka. Amua, amua, sema mimi sizuiliki na chochote. Amua, amua kushinda. Amua kuwa juu. Amua. Usikae tu siku zote unalia, moyo umekunjamana. Ukishakuwa katika hali hiyo umetoka kwenye nafasi. Kwa sababu Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Watu wanaolialia wamejiinamia, wanajionea huruma, hawa Mungu hawezi kufanya nao kazi. Tunasoma ushujaa waliokuwa nao hawa ambao walitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaambiwa kuwa na moyo wa ushujaa. Biblia inasema hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika uweza na nguvu za Mungu. Manake ulipaswa kujichochea ili nafasi yako ionyeshe ubora zaidi. Haleluya. Ulipaswa kushinda hicho kinachokufanya ulie kila siku. Ulipaswa kushinda hicho kinachokufanya hulali usingizi. Ukienda hospitali wanasema ni BP, sijui ni sukari, kuna magonjwa mengine hata majina hayana. Yani madaktari wengine wanachanganyikiwa, wanasema sijui ni kama kisukari, lakini ni kama kansa hivi, ni kama, yani majibu hakuna. Ukishaona hivyo kuna kitu kimekaa kwenye hiyo nafasi ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niliwahi kuugua ugonjwa uliotishia maisha yangu. Nimewahi kushuhudia na leo nasema mara nyingine. Ule ugonjwa kama sio Mungu, wiki mbili nilikuwa simalizi. Yaani tuko hapa kanisani hivi, tuko ibadani vizuri. Na mnaniona hapa ni mzima, ila nimerudi nyumbani, nikirudi nyumbani kesho yake asubuhi nakwambia mtumishi, yani unavyoniona hapa nimetoka hospitali hivi, nilikuwa nimetundikiwa madripu, hata kula siwezi, nilikuwa nalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa ule ulinijia kwa kasi kiasi kwamba najiuliza, hivi hili ni mzimu, ni pepo limenivamia, ni uchawi? Yani sielewi, maana kwa namna ghafla dhoruba ile ilivyoamka na ilikuwa ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata shida kweli kweli, siwezi kulala. Lakini ikafika mahali nikasema, kwa sababu sio kwamba wachungaji walikuwa waniombei, wananiombea. Na kipindi hicho nilikuwa na mchungaji alikuwa wa kike. Kwa hiyo kuna wakati hadi nilikuwa naenda kulala naye kabisa ili angalau ule upako wake unijie nipone. Lakini siponi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua kusimama katika nafasi, kwa sababu ule ugonjwa nilikuwa naona mauti kabisa, naiona mauti. Mauti ukiwepo huwa unaitambua. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba yeye siku hizo za uhai wake alijua kumtolea sana dua pamoja na sala na machozi na kulia sana, akasikilizwa. Alimtolea Mungu awezaye kumtoa na kumuondoa katika mauti. Manake Yesu alimlilia Mungu awezaye kumtoa na kumuondoa katika ugonjwa wa mauti, katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Bwana. Mimi nakuhakikishia huo moyo ulioambiwa sijui umetoboka, hiko kisukari kinachokuendesha, hiyo BP inayokufanya haulali vizuri, wewe hujaamua wewe.
Nilienda mbele za Mungu na hilo neno. Kama Yesu alimlilia Mungu na Mungu akamtoa katika mauti, mimi ni nani? Nilienda mbele za Mungu na toba, nikasema Mungu sijui, sielewi, maana hili gonjwa limekuja ghafla, yani sielewi. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu mchungaji niliyekuwa naye kipindi hicho akaniambia, mwanangu, ninaona unanisaidia kazi, ninaona unafanya. Kwa neno hilo nikasema, Mungu, sasa unavyoniacha nihangaike na maspecialist wakati unajua kule nyumbani mwako nina wajibu, nina kazi ya kufanya, mbona napoteza muda? Maana leo naenda kwa specialist huyu anaangalia moyo uko vizuri, wadudu sijui kwenye moyo, wanapima sijui vitu gani, yani mama mashine unawekewa kwanza, ukienda pale wanakushangaa, wewe ndio una shida, mbona huo mwili ulionao mbona hata haufanani na hayo matatizo ulionayo. Nilipoona nahangaika sana hospitali na sipati majibu, niliamua kusimama kwenye nafasi. Nikasema kama kwa kupigwa kwake Yesu nilipona, nitaenda kwa Baba wa mbinguni, yeye aliye mponyaji, na kuambia ule ugonjwa siku uliotoka sina habari. Yaani tena ulitoka kirahisi sana. Nilisema mimi nianze kunywa dawa za pressure saizi, nitakunywa mpaka lini? Haiwezekani. Yaani huyu hapa ni adui. Nilianza kuomba toba, si ombi lingine lolote. Na tulifundishwa hapa, mchungaji alisema kwamba rehema huwa inaenda mbali zaidi. Kwa hiyo Mungu ataangalia nini kimekusababisha uingie kwenye tatizo. Kwa nini nafasi ya afya imechukuliwa? Kwa nini huo ugonjwa unakusumbua unavyokusumbua hivyo? Kwa hiyo nilienda mbele za Mungu, sijui niliomba miezi mingapi sikumbuki. Lakini kila siku nilikuwa naenda mbele za Mungu, Baba nimekuja, ni rehemu. Baba nimekuja, ni rehemu. Baba, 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 Baba. Nikasimama na hilo andiko na kuambia, leo unaniona nimesimama hapa, ule ugonjwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usikae unajinamia, amua kusimama kwenye nafasi yako. Kwa nini unasumbuka hivyo? Ulali usingizi ukalalika, hufanyi kazi zikaenda. Unajua afya, nafasi ya afya ikishachukuliwa, hata kama ulikuwa mfanyabiashara huwezi kufanya biashara vizuri. Kwa sababu biashara zinahitaji kukimbizana kimbizana, maana unawahi mara sijui mteja kaagiza nini, mara nikapokea mzigo mara. Lakini saa hiyo ndio ugonjwa umekaa, yani hata spidi huna, yani ni taratibu. Duka unafungua sijui saa ngapi, akija mteja mpaka unyanyuke ukamhudumie, sio leo. Mtu akiweka oda ya mzigo mpaka ukamtumie. Yani afya ikipigwa, mtumishi wa Bwana, kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amua kujitambua na ukae kwenye nafasi yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko umefundishwa kila siku hapa, unayo mengi umeandika kwenye daftari. Toka umeanza kufundishwa umejaza diary kibao. Hivi unazisomaga hizo diary wewe? Una maandiko kibao umesimama nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 14. Waamuzi kile sura ya 9. Amna wa kusoma leo.
Nitarudia kusoma Waamuzi 9:8. Siku moja miti ilitoka ili
Ngoja nisome mwenyewe. Anasema siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti wa mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mti wa mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamuheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Yaani haka ka story, mimi mti wa mzabibu ndio ulinivutia sana, kwa sababu unajua mti wa mzabibu, umeshaona mahali zabibu zinalimwa. Yaani kile kimti cha uzabibu hata kinavozaa, yani kujisimamia chenyewe hakiwezi. Yaani ni lazima ukifungamanishe na mti ndo sasa ujiambatanishe hapo uweze kuzaa. Manake kusimama wenyewe hauwezi. Lakini unajitambua nafasi yake kwamba mimi jamani, hiyo nafasi ya utawala sio ya kwangu. Mimi nina divai ambayo inafurahisha Mungu na wanadamu. Sasa niache nafasi yangu nikayongeyonge juu ya miti. Kadhalika mzeituni nao kasema, mimi na mafuta. Mafuta yangu yanamfurahisha Mungu. Si tunayo mafuta ya mzaituni hapa. Siwezi kuacha nafasi yangu ambayo ni nyeti nikayongeyonge huko juu ya miti. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko hapa tunashiriki meza ya Bwana, zabibu zinalimwa huko Dodoma, lakini uzuri wa mzabibu tunauona tukiwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo kamzabibu kalinifurahisha kwa sababu kalijitambua nafasi yake, yaani pamoja na kwamba katika muonekano ni kadhaifu, lakini kamejijua kwamba mimi siwezi kutawala. Ukijaribu kuangalia, waliita mti wa mwiba njoo ututawale, na ukijaribu kuangalia mwiba haukuwa na chochote. Kwa hiyo wenyewe ulifaa kukaa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amua kukaa katika nafasi, mtumishi wa Mungu. Yaani amua na usichoke wala usikate tamaa, kwa sababu kukaa kwenye nafasi haimaanishi hautapata changamoto. Shetani ana tabia, kwa sababu kwa kadri anachokitafuta siku zote ni kuiondoa hiyo nafasi ambayo we unayo. Aliweza kumwondolea Adam, alikuwa mahali pazuri, anaishi vizuri, na hatimaye alimkosanisha na Mungu, na Mungu akamfukuza mahali pake pa raha, na hatimaye uadui ukawepo. Na ukisoma utaona jinsi ambavyo Mungu alimwambia yule kerubi, nenda kakae pale, wasije wakarudi hawa watu huko. Haiwezekani tena kurudi, kwa sababu kitendo walichokifanya, wasije wakala tena matunda ya mti wa uzima wakaishi milele, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto. Nafasi nimekwambia imebeba hatma, imebeba utukufu wako, imebeba mambo mengi. Kwa hiyo lazima shetani atatafuta kuiondoa tu, na ndio maana unaona bado kwenye maeneo mengine kuna nafasi ambayo wewe mwenyewe hujakaa vizuri. Kwa sababu gani? Bado una mpambano ambao hujashinda. Haleluya. Kukaa kwenye nafasi haina maana hautakutana na changamoto. Yaani changamoto zipo, lakini changamoto utakazokutana nazo yani sio kubwa kuliko alizokutana nazo Yesu kwa ajili yako. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi nimechoka, sitaki tena, nimekata tamaa, sitaki tena, sijui nini na nini. Yaani hata kiwe kama Yesu hakukata tamaa pale msalabani, wewe una sababu ya kukata tamaa? Haipo hiyo sababu, haipo. Kama yeye kuna wimbo tunaimbaga, usingenihurumia Bwana ingekuwaje? Maana tunajaribu kuwaza na kujiuliza, hivi kama Yesu asingesimama kwenye nafasi yake. Maana ilimgharimu kuacha nafasi ya utukufu aliyokuwa nayo mbinguni. Kwa sababu ya pendo akatufuata huku tuliko. Sio kwamba kulikuwa kuzuri sana. Aliacha enzi, aliacha, kuna nafasi aliacha kwa ajili yetu. Hata kama aliweza na aliweza kwa ajili yako, wewe unashindwaje? Wewe kwa nini unachoka mapema? Kwa nini unakata tamaa mapema? Haleluya. Changamoto zinapokuja zikuimarishe, ila zisikutoe kwenye nafasi. Kwa sababu kuanzia leo tambua nafasi yako imebeba mambo yako mema. Kama nafasi imebeba mambo yako mema, huwezi kuiacha kwa namna yoyote. We kazi uliyoomba miaka 7, leo Mungu ndo amekupa. Alafu ghafla tu eti bosi kakukwaza, unasema naacha kazi. Wewe Unaweza ukafanya hivyo. Wengi na wasikia, utasikia tu yani bosi ananikwaza, lakini uone akiacha kwenda kazini, asubuhi anaamka anaenda. Kwa nini kwa Mungu? Kwa nini kwa Mungu? Kazini unakwaza unaenda. Leo una mwaka wangapi? Mwaka wa 10, uko ofisi hiyo hiyo, bosi wako ni huyo huyo, anakusemaga, anakukwaza, anakuuzi, saa nyingine mshahara unachelewa, lakini upo. Ila nyumbani mwa Mungu asikukwaze mshirika mwenzio, siendi kanisani. Wewe mtumishi wa Bwana wewe. Mungu atusaidie. Kidogo tu, mimi sitaki tena, maana wamenisema sana. Wewe sio wa kwanza kusemwa. Aliyekuokoa alisemwa, anayekusimamia anasemwa, na wewe utasemwa. Yaani haikwepeki. Ila cha msingi, ng'ang'ana na nafasi. Ng'ang'ana na nini? Na nafasi. Hakuna mtu ananitoa kwenye nafasi. Sema unavyosema. Weka miguu juu, pindua kichwa chini, ongea unavyoongea, lakini nafasi ambayo inafanya Mungu aniangalie, Mungu anibariki mimi na uzao wangu, Mungu aokoe watu wa ukoo wangu, Mungu anitunze na kunilinda, ndio uje kunitoa wewe kwa kwazo lako moja. Wewe haiwezekani wewe. Hamna kitu kama hicho. Nikija hapa napokea nguvu na neema. Nikifika kule nyumbani kwangu napambana na ushindi na uona, neema naiona, fedha naiona, mafanikio nayaona. Wewe sema unavyoweza, fanya unachofanya, lakini kwa Bwana uniondoi. Karabashakatalia dadai. Yaani niko hapa, usinione nimesimama hapa leo nachakarika, kwa sababu najua faida ya kuchakarika. Naelewa Mungu wangu huwa analipa, analipa. Sikuwa hapa Mbeya mjini, kilichonifanya niwe hapa Mbeya mjini ni promotion. Sema promotion. Kuna namna tu ilitokea, nilikuwa huko kijijini hata sielewi nitatokaje. Mazingira unaishi unasema Mungu, hivi kuna siku utaniangalia nitoke hapa mimi jamani, nitatokaje? Mbona kama sioni njia? Lakini kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa sababu ya bidii na kufanya kwa Bwana nikajikuta niko Mbeya mjini. Wewe. Nafasi ni kitu cha msingi. Yaani usifikiri kuheshimiwa na Mungu, kwa sababu ukimtumikia Mungu, Mungu asante atakuheshimu. Kuheshimiwa na Mungu sio kitu kidogo. Huwezi kuniondoa heshima yangu kwa Mungu eti kwa sababu ya kwazo lako mmoja. Mtumishi, kwaza unavyokwaza lakini unitoi. Fanya unavyofanya lakini unitoi. Kwa sababu nikwambia, shetani huwa ana tabia. Anaweza kuja kwako akakusikizisha maneno ambayo maskini ya Mungu hayapo. Anakwambia fulani alikufanyia hivi na yule akakufanyia hivi, kumbe hakuna. Kwa hiyo wewe unaishi na kinyongo na watu ambao hawajui hata kama una vinyongo nao. Kumbe hata yani ukweli wenyewe haupo, kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Yaani ukitaka atuchanganye hapa, anza kusikiliza anachokisema. Tunasambaratika hapa wote, hamna anayebaki. Lakini siku ukisema nimekutambua au nitoi kwenye nafasi, utashangaa hata yanakata, sijui yanakokatikia yanakatikia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uzushi Yesu alizushiwa, wewe utakuwa nani? Utakuwa mpya. Kwenye ulimwengu wa roho unaona nini? Yaani wakati unaona mema yananijia mbele, ndio sijui unasikia sijui nani alisema nini, ndio unakaa unawaza siku nzima. Yale unayoyaona mema kule mbele hayakushughulishi. Yaani mimi nasemaga kuna wakati labda sijui labda kama Mungu hajakupa macho ya kuona. Sielewi. Wanadamu wana vinywa vya kuongea, waache tu waseme. Bwana Yesu asifiwe. Wengi maneno yanawazimaga, wanakaa chini mazima kwa kuogopa kwamba unajua alinisema hivi. Yani shetani anamletea lipicha, yani kanisa zima ona linavyokutazama, angalia angalia. Kumbe hata wengine hawajui habari zako. Yaani wanajua hao wawili watatu, lakini anakutazamisha kanisa zima linakwambia linajua. Kwa hiyo ukiona picha na neno nasi sijui atakuwa ananijua. Yaani si una hata yule amenipita hajanisalimia, itakuwa naye tu ameshasikia. Yaani kuna namna. Kumbe hamna chochote. Hiyo ni imagination tu amekuwekea ili uchoke ukae chini. Na sasa Mungu akiona kazi yake inaumia, ndio umiliki utausahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na watu wenye mioyo Hodari na mioyo yenye ushujaa, mioyo ambayo haizimiki rahisi rahisi, haifi kirahisi rahisi, hailegei kirahisi rahisi, yani haichoki, haikati tamaa. We fanya unavyofanya, yani kama Roho wa Bwana yuko ndani yangu, we sishindwi, mimi sishindwi. Haleluya. Nafasi sio kitu cha mchezo rafiki, sio kitu cha kukiacha tu, yani umekipata kwa gharama. We fikiria, mimi nimekaa Efatha miaka, lakini nilianza kuja kufunguliwa. Nilikuwa tunaonaga wengine wakibilingika huko chini. Nimekuja kufunguliwa kipindi baba amekuja na ufunuo wa kucha, nywele na vitovu. Pale ndo nilijua kumbe wanagaragagaraga hivi. Ndio nilielewa. Sasa uponyaji niliousubiri kwa miaka, we ndio uje unitoe nje ya mstari, haiwezekani. Yaani kulipunguzia mwendo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitambue maumivu na majeraha unayokutana nayo wakati uko kwenye nafasi. Kumbuka kwamba we si wa kwanza. Hata hivyo Yesu alikutana na maumivu na majeraha, lakini leo alama alizonazo zimegeuka kuwa alama za ushindi. Tunaimbaga tunasema alama za kifo chake hata sasa anazo, na waaminifu wao wapendezewa. Alipata, alipata, alipata kwetu. Yesu alizipata kwetu zile alama. Ni kama vile unavyotazamaga wale watazamaji wa movie. Yaani unakuta yule selling wa movie sijui ndio komando. Unakuta kweli anaibuka komando mwisho wa mchezo, lakini anakuja ana maalama, damu zinachuruzika, lakini ushindi anao. Kwa hiyo umia unavyoumia, lakini maumivu yasikutoe kwenye nafasi. Pata majeraha, kwa sababu hayo majeraha zitageuka kuwa alama za ushindi. Watu wakikutazama namna hii wanasema kweli Bwana yuko pamoja na wewe, kweli Yesu yuko pamoja na wewe. Watakuamini hata kama hawataki kukuamini. Yaani watakuheshimu hata kama walikuwa hawataki, kwa sababu kama Mungu amekuheshimu, kama Bwana amekuheshimu, watakuheshimu tu. Wakiangalia alama ulizo nazo wanasema mtumishi ulipita, lakini tumemwona Bwana juu yako. Yaani kama kufa ilikuwa ufe pale, kama kuacha kusali ilikuwa uache pale, lakini haukuacha, tunajifunza kwako. Yaani kuna watu hata mimi najifunza kwao. Yaani nikiwatazama napata nguvu ya kuendelea. Shetani ndivyo alivyo, lengo lake utoke kwenye kusudi, uumie, useme basi, useme mimi sikutegemea kama hivi ni wale viongozi wenzangu ndio wamenifanyia hivi, hivi ni wale tulikuwa tunaomba pamoja, hivi ni yule ambaye nilimsaidia sana ndo amegeuka amekuwa hivi, hivi ni hapa hapa Efatha wanasemaga hapa kuna upendo lakini ndo wamefanya hivi, ndo wameshafanya, na kanisani sitoki na nafasi yangu siachi. Haleluya. Amua, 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 amua. Safari ya mbinguni tumeshaambiwa ile njia ni nyembamba. Kwa hiyo mambo sio marahisi, lakini neema ya Mungu ipo. Tunaye Roho wa Mungu anayeijua njia. Tutafika tu, tutafika. Unachopaswa kuzingatia, fanya sawasawa kwa aliyekupa nafasi. Mwangalie aliyekuweka hapo, mwangalie aliyekufia pale msalabani, mwangalie aliyekupa neema, mwangalie aliyekupa maisha, mwangalie aliyekupa hiyo kazi, mwangalie yeye.
Achana na kuangalia watu ambao hata siku ukiishiwa ugali hawawezi kukupa. Hata siku ukisema nina shida nisaidie hawawezi. Hata ukisema jamani, kwa hali nilionayo ninaomba tu hata maombi mnisaidie kuomba, wanakuitikia tu amina mtumishi, tuko pamoja. Lakini wakifika aidha hawaombi au wanaomba tu ya kwao, hata wewe hawakukumbuki. Mwangalie aliyeshinda kwa ajili yako pale msalabani. Mwangalie aliyekufanya leo unavaa unapendeza namna hiyo, aliyekufanya leo unakubalika, leo una kibali. Ukienda mahali unasema ila siku hizi kweli wewe umeokoka. Mwangalie huyo. Huyo ndio wa maana kwako. Huyo ndio msikilize. Msikilize anakuambia nini, anakuambia ufanye nini. Akikwambia endelea, endelea. Akisema nyamaza, nyamaza. Akisema fanya, fanya. Akisema omba, omba. Akisema jifungie siku 3, jifungie. Maana anajua njia ya kutokea. Utatokaje hapo? Siku zote tambua kwamba baraka zitakukuta kwenye nafasi. Kuna mtu kuhani, babake Yohana alikuwa ni kuhani, hakupata mtoto kwa miaka yote hiyo mpaka amefikia umri wa uzee. Lakini baraka ya mtoto ilimkuta katika ukuhani wake, akifanya kazi ambayo alipewa kufanya. Huko kwenye chumba huko anapiga chetezo kuhani, malaika anatokea anamwambia sasa wakati umefika. Anamwambia mimi sikwambii uongo, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Kwa hiyo ninachokwambia ni hakika, nimekitoa kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Baraka inakukuta ukiwa kwenye nafasi, haiji ikiwa nje ya nafasi. Niliwahi kusikia mtumishi wa Mungu mmoja akishuhudia ya kwamba alikuwa anamwombeaga sana mdogo wake. Mdogo wake alikuwa amechelewa kupata mtoto. Kwa hiyo akawa anamlilia Mungu, Mungu fanya, fanya kwa ajili ya huyu mdogo wangu. Baada ya kuomba sana, Mungu akamwambia, nilituma malaika aende kipindi cha mazoezi ya kwaya, lakini hakuwepo. Alibeba muujiza wake lakini hakuwepo. Hakuwepo kwenye nafasi. Sijui kwa nini hakuwepo, labda alichoka au alikata tamaa. Kwa hiyo baraka malaika akarudi nayo. Baraka inakukuta kwenye nafasi. Cheo kikubwa kitakukuta kwenye nafasi. Biashara kubwa inakukuta kwenye nafasi. Kibali kinakukuta kwenye nafasi. Sijui uzao utakukuta kwenye nafasi. Sasa wewe choka, kaa pembeni usifanye. Ndio imeisha hiyo. Utakuwa hivyo hivyo. Mume anakukuta kwenye nafasi. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu aliyenioa alinikuta kwenye nafasi. Alinikuta kwenye nafasi hata nimwambie baba samahani, yani wiki hii nitakesha mara 3. Amina mama. Yani Mungu alijua kunipa yule mpenzi wa maisha yangu. Ana moyo mzuri sana, nisimsifie sana. Ana moyo mzuri, yani ukiona hapa nakaa kwa amani ujue ni kwa sababu yake. Na kwa changamoto tulizopitia, siku ambapo shetani alitaka kuchukua uhai wake, nikajiona nabaki mjane katika umri mdogo. Sababu moja niliyosema mbele za Mungu, nilisema Mungu, kama angenizuilia kufanya kazi yako nisingeweza, kwa sababu mchungaji wangu alisema, mwanangu umenisaidia kazi, naona unafanya kazi. Nikasema Mungu ruhusu aishi, kwa sababu alikuwa hanizuilii. Anarudi kazini saa nyingine ni saa 5 za usiku, amechoka.
Anakula, anaoga. Namwambia lakini baba, leo nina ratiba kule kanisani, yani kuna kazi, yani natamani nione inasogea. Ananileta kanisani, anarudi kupumzika. Yaani nilisema Mungu ruhusu aishi, huyu ni mtenda kazi pamoja na mimi. Na Mungu alimpa kuishi mpaka leo tuko pamoja. Sema nafasi. Wakati alikuwa hawezi, nilisimama kwa niaba yake. Nilisema Mungu, ninakuja kwako kama mke wa agano, nakimbilia kwenye madhabahu ya Efatha. Umesema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele unaoonekana wakati wa mateso. Nyumba yangu ina mateso, Bwana niangalie, nione. Yaani wakati anaumwa yuko hoi, mimi nilikodi bodaboda nakimbia madhabahuni, na Mungu alinisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sema nafasi. Fanya kama kwa Bwana. Siku mtumishi wa Mungu akikwambia mtumishi, ongera kwa kazi, ishike sana hiyo. Kuna siku italeta majibu. Yaani kuna siku itakutoa. Akikwambia ongera, umefanya vizuri, na kuhakikishia hata mbinguni wanasema hivyo hivyo. Huwezi kubariki moyo wa mtumishi wa Mungu na mbingu usizibariki. Manake anaposema ameona, na kwa sababu anasimama badala ya Mungu, manake anasema kwa niaba ya nani? Kwa hiyo baraka zitakukuta, ushindi unakukuta kwenye nafasi, mtumishi wa Bwana. Kwenye usiseme nimechoka, yani unaiangalia, unaona kabisa kazi ya Mungu hiyo inaumia, hiyo hiyo kabisa hiyo, na umekaa unaiangalia jinsi ikiumia. Mungu anakuangaliaje? Alafu siku una msiba unaita baba, anasema kama ulivyokuwa hunisikii. Yani Mungu amekubariki, Mungu amekupa nafasi, Mungu amekupa neema. Kuna namna amekutoa, amekuweka mahali, alafu aanze tena kupata shida ya kuwaotesha watu ndoto. Jamani, muonyeni huyu, muonyeni, muonyeni, kwa kinachokuja nitamtandika. Mungu kwa baraka zake mwenyewe aanze kupata shida, aanze kusema na watu, maana anasema na wewe huelewi, anakwambia huelewi, umeng'ang'ana tu, walinikwaza, walinikwaza, walinikwaza. Sasa watakukwaza. Kwa hiyo utashikilia mpaka lini sasa? Utaamua kukaa hapo hapo kwamba hautainuka tena? We kwazika, umia moyo, mwambie Bwana ni rehemu, niinue tena. Sema nainuka, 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 nainuka. Tambua wewe ni mwana, sawa? Na kama wewe ni mwana, zingatia yafuatayo. Moja, mwana anajua yampasayo kufanya kwa baba yake. Wewe kama ni mwana, tambua ya kupasayo kufanya kwa baba yako, yeye aliye chanzo cha uhai wako, chanzo cha baraka zako, chanzo cha ubora ulionao, chanzo cha uponyaji wako. Jua kufanya ya kupasayo kufanya. Cha pili, tii maelekezo anayokupa, kwa sababu kutokutii kuna hasara, kusababisha aibu, mafarakano na uharibifu. Na uharibifu au hayo mambo yakisha kukuta, manake uko nje ya nafasi, hukujua kutii maelekezo, kwa sababu Mungu ni baba, na kama ni baba huwa anajali sana kuhusu watoto. Ndio maana huwa anasema simama uombe, kuna mauti inakuja. Simama, kuna ajali inakuja, kwa sababu ni baba, anapenda watoto wake. Anasema simama uombe. Unajua huyu mtoto wako huyu hatafanya vizuri shule, naona kuna kitu kinamsumbua shule. Simama uombe. Sawa? Simama uombe kwa sababu naona mume wako anaweza akafukuzwa kazi. Simama uombe kwa sababu naona kazi yako iko hatarini. Simama uombe kwa sababu kuna gonjwa litainuka kwenye maisha yako, litakulaza chini miaka ya kutosha. Ni baba. Kwa hiyo anakaa kwenye nafasi yake kama baba, akikulea kama mtoto. Sasa imekupasa kujua ya kufanya nyumbani kwa baba yako ama kwa baba yako. Imekupasa kutii maelekezo anayokupa. Usikilize kwa bidii. Uwe na sikio la kusikia. Yaani mpaka Mungu atume watu 10, watu 5, wewe una sikio la kusikia. Kama Mungu anasema na hao wanaokuja kukuambia, wewe hakuambii. Kwa nini umekaza shingo? Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, nini kinatokea? Atavunjika ghafla, alafu hatapata dawa. Yani siku ya kuvunjika kwako, yani wewe ndio imetoka. Hakuna dawa itakuponya, hakuna dawa itakusaidia. Shingo yako itakapovunjika, mauti yako na yenyewe iko hapo hapo. Haleluya. Mwaka huu amua kukaa kwenye nafasi. Amua kushinda kinachokushinda. Mungu wako ni mshindi. Mungu wako ana uwezo juu ya kinachokushinda. Mungu wako ana nguvu ya juu ya hicho kinachokusumbua. Mungu uliye naye anakiweza, anakiweza hicho. Amua kukishinda. Amua kukaa kwenye nafasi. Yaani amua kuweza. Amua mimi lazima nitoboe. Yaani amua kutoboa. Amua kwenye familia yako wewe ndio uwe kielelezo. Watu wakikuuliza wanasema jamani, Mungu wa Efatha, Mungu wa Efatha, huyu sio mwingine. Ukiwa kielelezo nyumbani kwenu, hata wokovu wako haudharauliki. Ukija sasa, karibu mtumishi, karibu. Jamani za huko, ila mtumishi hujatutembelea siku nyingi, hujaenda siku nyingi, mtumishi hujatutembelea. Lakini kama hawaoni chochote, sasa huyo naye anashindaga tu kanisani, hata hatuelewi anafanya nini. Maana hawaoni kinacho. Lakini hicho ambacho hawakioni ni wewe. Wewe ndio unahusika, kwa sababu Mungu kwa upande wake amekamilika. Anakusubiri wewe uamue. Yaani mimi nilitegemea mwaka huu hapa, yaani tupishane hapa. Yaani unakuta watu wana ajenda, unajiuliza hivi leo kuna mkesha? Hakuna mkesha, watu wako na ajenda. Yaani kuna ajenda na saa hizi siwezi kuombea nyumbani, hizi naenda madhabahuni hizi. Yaani tunapishana hapa, kanisa hili sio linafungwa mpaka tukutane sijui tukitoka Jumatatu mpaka tuje sijui Jumaa ngapi tena. Tukitoka Alhamisi mpaka tukutane Jumapili. Yaani watu wenye wivu na ajenda kwamba Bwana ninakutafuta. Kule nyumbani kwangu kuna makelele, watoto wanapiga makelele. Tunapishana hapa, huyu anaingia, huyu anatoka. Yaani kila mtu ana ajenda yake, maana hekaluni ndo sasa pako vizuri, unaweza ukapaza sauti yako jinsi unavyoweza. Kule kwenye chumba chako wanakuambia unatupigia makelele wewe mlokole. Wanaenda kukushtaki na kwa balozi. Njoo hapa, sema usiku silali, naongea na Bwana mpaka nijue nini kinaendelea. Nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Mi kama nimepewa nafasi, kwa nini situmie nafasi? Nafasi yenyewe ilikuja bure, haikupatikana kirahisi. Tumia nafasi uliopewa kusolve matatizo yako, kupata majibu ya maisha yako. Nilisema siku moja kwenye ibada hapa, ukikosa majibu kwenye maisha yako, nakuambia kuna siku utajikuta mahali hujawahi waza kwenda, ila utaenda kutafuta majibu. Yaani uko hapa unasema mimi, we kwa kiwango kilichofika kwa mganga wewe huwezi kunikuta. Na kuhakikishia hali hiyo inavyoendelea, alafu yanaibuka na mengine na mengine na mengine, utajikuta tu kuna namna spidi ya kanisani inapungua, kwa sababu ni kama huoni matokeo. Ghafla ghafla ghafla, kwa kadri unavyokaa mbali na madhabahu, kwa sababu madhabahu unayoiendea mara kwa mara ndio madhabahu inakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Ndio maana mtu wa ibada lazima uwe na nguvu, kwa sababu unafanya ibada mara kwa mara. Wachawi wanaonekana kama ni watu ambao wana nguvu sana, wanafanya maajabu sana. Sio kwamba maajabu sana, ila ni kwa sababu kila siku wako kwenye madhabahu zao. Kila saa 6 usiku wako kwenye. Wewe ndio mpaka tukubembeleze kuja kanisani, tukubembeleze kumtumikia Mungu, tukutietie moyo we, tukuinue, huinuki, umekaa hapo hapo, tunakuinua, huinuki. Wenzio wako tu kila siku kwenye madhabahu zao wako. Kwa kadri wanavyoendelea kuwa kwenye madhabahu zao wanakuwa bora. Wewe unakaa mbali na madhabahu, huji kufanya ibada. Kwa kadri unavyoijia madhabahu na kutoa sadaka, ndivyo unavyoimarika na kuwa na nguvu. Haleluya. Amua kukaa kwenye nafasi ili umiliki. Mambo makubwa yanatakaga watu mashujaa, watu wenye misuli. Weka hapo, sema tu mimi, yani naona dola kabisa zinanijia. Haya, hizo dola unazoziona, una misuli ya kuzivuta zikufikie ama ndo zinaishia hapo unapoziona?
Yaani naona kabisa biashara kubwa, naona nimejenga ghorofa. Inua misuli, pandisha kiwango chako cha imani, pandisha kiwango chako cha kiroho ili hayo mambo yatokee. Watu wakiona wanasema saluti mtumishi, kwa sababu hata wao wanajua kufanya hicho sio rahisi. Kuwa na nyumba hiyo ambayo wewe unaiona na utaijenga sio rahisi, hata wao wanaelewa. Wakikukuta umefanya hicho watasema wewe kweli una Mungu. Haleluya. Amua kukaa wapi? Tukae kwenye nafasi. Wachungaji tukae, maaskofu tukae, sijui makatibu tukae. Yaani tufanye kwa ajili ya Bwana. Kazi ya Mungu inalipa. Mimi nakwambia. Watasema tu unashinda shinda huko kanisani, haushindi shindi, kuna kitu unakitafuta. Kuna kitu, kuna mahali unataka kufika. Kuna namna umeona kitu fulani katika ulimwengu wa roho unataka kitokee. Na siku kikitokea utasema hey, kumbe, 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 kumbe. Lakini wakati unakesha kanisani unasema hey, huyu naye wa kukesha kesha tu hata haeleweki. Anapiga piga tu makelele. Lakini atamia, endelea kuotesha misuli ili hayo mambo makubwa hayo. Unataka kumiliki mashamba sijui ya maeka mangapi, ulime kilimo cha watu wakubwa wanachokilima. Mtumishi wa Bwana, baraka itakukuta kwenye nafasi. Na kwenye nafasi wakati huo unaendelea kuongeza kiwango chako, unatanua hozi yako ili hayo mambo yajitokeze. Simama kwa miguu yako.